Hello guys, habari zenu? Kwa majina naitwa Rehema Abdalla. Leo nataka tukaelekezane namna ya kupika maandazi ya nazi. Tutakuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla ya kuanza, twende tukaone mahitaji yanayohitajika. Karibuni. Tuko na unga wa ngano huu hapa, kulingana na kiasi chako unachohitaji. Mimi leo nitapika nusu, lakini pia niko na nazi hii hapa kwa ajili ya kukandia maandazi yetu. Unaweza ukatumia nazi ya dukani au ya kuna kawaida, lakini pia niko na mafuta haya hapa kidogo kwa ajili ya kukandia, sio mengi, unatumia tu kidogo. Lakini pia niko na iliki hii hapa kwa ajili ya kuongeza ladha. Tuko na hamira hii hapa tutatumia kwa ajili ya kukandia, lakini pia niko na chumvi kidogo kwa ajili ya kuongeza ladha, lakini pia niko na sukari hii hapa pia tutatumia. Twende tukaone namna tunavyoandaa maandazi yetu. Baada ya kuweka unga wa ngano wetu kwenye beseni, tutaanza kuweka sukari kulingana na unga wa ngano wetu tuliokuwa nao. Mimi unga wa ngano wangu ni nusu, hivyo nitaweka sukari vijiko 3 mpaka 4 vya chakula kama unavyoona mtazamaji. Baada ya hapo, tutaenda kuweka chumvi kidogo, usiweke nyingi, unaweka chumvi kidogo. Lakini pia tutaenda kuweka hamira yetu. Hii hamira jamani, kwa ajili ya kuumisha hayo maandazi. Tutaweka vijiko vitatu, vijiko viwili vya chakula kama unavyoona. Baada ya hapo, tutaenda kuweka iliki yetu. Hii iliki imetwangwa jamani. Wengine wanapenda kutumia iliki ambayo iko yenyewe nzima nzima haijatwangwa, lakini ya kwangu mimi nimeitwanga. Baada ya hapo, tutachanganya mchanganyiko wetu pamoja na unga ngano wetu kwa uzuri kabisa. Hakikisha imechanganyikana kote kama unavyoona hapa. Baada ya kuchanganya, tutaenda kuweka mafuta yetu kidogo kwa ajili ya kulainisha unga ngano wetu. Tunaweka mafuta kidogo kama unavyoona. Utayachanganya na yenyewe kama ulivyochanganya mchanganyiko ule mwingine. Hakikisha imechanganyikana na unga wa ngano wote. Changanya mpaka ichanganyike yote na unga wa ngano, isiwe madonge madonge, maana ikiwa madonge madonge inakuwa haijachanganyika vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mpaka ichanganyike kabisa. Baada ya kuhakikisha mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri, hauna madonge madonge tena, umekaa vizuri, tunaenda kuweka tui letu la nazi kwa ajili ya kukanda maandazi yetu. Lakini wengine wanatumia maji na wengine pia wanatumia maziwa, lakini mimi leo nimetumia nazi, tui la nazi. Nazi yako unaweka kidogo kulingana na unga ngano wako, hautakiwi kuweka nyingi wala kidogo sana. Yaani unaangalia kipimo ulichokuwa nacho, ndio kipimo cha nazi au mafuta au maziwa utakayotumia au maji. Sogeza tena tui letu la nazi. Tunaendelea kuchanganya jamani, unachanganya mpaka uhakikishe unga ngano wako umekaa sawa. Ukiona bado tuongeza tena nazi. Tutaendelea Changanya unga ngano wako mpaka ilainike. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uhakikishe unachanganyikana kote na unga ngano wako ulainike, usiwe mgumu wala usiwe mlaini sana. Faida ya kuchanganya mchanganyiko wako vizuri na unga ngano wako kuwa laini, inasaidia maandazi yako kuwa matamu na malaini na yanakuwa na uwezo wa kukaa zaidi ya siku moja yakiwa malaini vile vile. Lakini ukiuacha unga ngano wako ukiwa mgumu na mchanganyiko ukiwa haujachanganyika vizuri, basi yanaweza yakawa magumu kama keki na yasiwe na ladha nzuri. Baada ya kumaliza kukanda unga ngano wetu na kuhakikisha kwamba umeshakuwa laini, tunaenda kufanya hatua inayofuata, na hatua inayofuata ni kukata madonge. Na hayo madonge utakata kwa kiasi chako mwenyewe unachotaka. Kama utataka makubwa au kama utataka tu madogo au size ya kati pia ni sawa. Baada ya kumaliza kukata matonge yetu, hatua inayofuata ni ya kukata maandazi. Lakini kabla ya hapo tutaandaa kifaa chetu cha kuweza kuwekea hayo maandazi tutakayoyakata. Hapa ndio tutakapowekea maandazi yetu baada ya kuyakata. Mimi nitatumia ungo, lakini unaweza ukayapanga hata kwenye meza, ila tu chini utangulize unga wa ngano kidogo ili yasinasie. Unaona? Na hiki ndio kitakachokatia hayo maandazi, ndio kitakachosukumia maandazi yetu. Tunaanza kusukuma maandazi yetu hapa ili tuweze kuyakata, lakini unatakiwa usukume kwa size. Ukisukuma sana basi ndani utakuwa box, yani atatoka hayana nyama. Kwa hiyo hautakiwi kuyasukuma sana. Kwenye hatua ya kukata utakata kulingana na matumizi yako. Kama ni ya biashara utakata kwa size yako unayotaka, lakini kama tu ni ya kula nyumbani utakata kama ninavyokata mimi ikikupendeza. Baada ya kumaliza kukata maandazi yetu, sasa tunasubiri yaumuke ili tukafanyia hatua yetu ya mwisho ya kuyakaanga. Tunasubiri kwa dakika kadhaa tu. Ukiona yameshaanza kujajaa, basi ndo utaweza kwenda kuyakaanga. Lakini kama umependa video yangu, kama umependa maandazi yangu, kama umependa mapishi yangu, basi usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment video hii.
Kwa sababu ni darasa shirikishi, tunaelekezana, tunajifunza. Kama kuna kitu hujakipenda au kama utataka kusema chochote, niongeze, nipunguze, basi utaweka komenti yako hapo na mimi nitasoma. Tutaendelea kujuzana. Au unaweza ukaniambia, ukanielekeza na wewe ni vipi unapika, basi na mimi niweze kujifunza pia. Sasa wapendwa watazamaji, hapa maandazi yetu kama mnavyoona tayari yamesha umuka na yako tayari kwa ajili ya kuanza kuyakaanga. Sasa tunaweka mafuta kwenye kikaangio chetu. Mafuta utaweka tu kiasi ambayo yanakutosha. Baada ya hapo tutawasha jiko letu na moto pia utaweka kiasi. Usiweke moto mwingi kwa sababu moto ukiwa mkali sana basi maandazi yanaweza kuungua au kubabuka pia yasiive ndani. Kwa hiyo tutaweka tu moto wa size. Baada ya hapo tutasubiri mafuta yetu yapate moto ili tuanze kukaanga maandazi. Baada ya mafuta kupata moto, sasa tunaanza kuweka maandazi yetu. Tunaweka maandazi yetu kama unavyoona. Hapa kwenye kukaanga maandazi hayatakiwi yawe na rangi nyeusi kabisa, hayatakiwi yawe na rangi ilokoza. Kwa hiyo ukishaona yameanza kubadilika, utageuza. Mimi hii ndo rangi ninayoipenda, ndio maana nimeyageuza maandazi yangu, ila kama utapenda ipite hapa kidogo, basi utaacha kidogo ili yaweze kuongezeka rangi. Kisha maandazi yako yamebadilika rangi pande zote mbili, basi hapo yatakuwa tayari yameshaiva. Hivyo tutakwenda kuyatoa kuweka katika sehemu yetu ya kuchujia mafuta. Jamani, mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa pishi letu la leo. Kumbuka tulikuwa tunapika maandazi ya nazi. Kama mnavyoyaona, maandazi yetu ni laini na ni matamu pia, na yako tayari kwa ajili ya kula na kuuza. Nikushukuru kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikuombe usisahau kusubscribe na kulike pamoja na comment katika video hii. Asanteni, mpaka wakati mwingine tukiwa na pishi jingine. Bye bye, bye bye, bye.